Eneo hili lina takribani heka 10, limetengwa kwa ajili ya utalii wa asili, utalii ambao haujawa maarufu sana. Unapofika eneo hili kwa mara ya kwanza, unapokelewa na ngoma za asili kutoka kabila la Wamasai. Baada ya kukaribishwa, wageni wanachinjiwa mbuzi na kuoneshwa utamaduni wa kunywa damu mbichi ya mnyama aliyechinjwa kama moja ya utalii wa kitamaduni.
Ladha ya damu ni nzuri kwa sababu ina ladha kama chumvi chumvi hivi, imewekwa kama chumvi, wakati huu hawajawekwa chumvi. Lakini damu pia inasaidia kuongeza damu mwilini. Hiyo sisi tunaamini kwamba damu inaongezeka mwilini kwa sababu sisi ni sehemu kama ya tiba. Sisi huwa tunaamini mama akijifungua sasa tunaamini kwamba damu nyingi huwa inamwagika na kwa hiyo damu inapungua. Sasa tunaongeza kwa njia gani? Kwa njia ya kutoa damu ya mbuzi au ya ng'ombe, tunampa mama aliyejifungua anakunywa.
Hoza Mbura ni afisa kutoka Bodi ya Utalii Tanzania Nyanda za Juu Kusini. Anasema eneo hili wanaendelea kulifanyia kazi ili liweze kuondokana na changamoto mbalimbali zilizopo.
Tunafahamu kwamba swala la hygiene na cleanliness ni swala la msingi sana pale unapomhudumia mtalii anapokuja katika eneo lako. Kwa hiyo hili ni swala la msingi ambalo tumeliona, lakini pia tumetoa ushauri wa kutosha juu ya masuala ya kufanya malazi katika eneo hili, kwamba tumeona kwamba huduma nyingi zinazofanyika hapa ni huduma za siku, lakini hakuna nafasi ya kuweka malazi. Kwa hiyo tumetoa ushauri wa kutosha kwamba kutokana na ukubwa wa eneo wanaweza wakajenga eneo la ajili ya kuweka malazi ya wageni ambao watawatembelea pamoja na kufanya shughuli nyingine za siku nzima kama vile kutembelea vituo vya utalii ambavyo viko pembezoni mwa eneo hili la Naserian kama vile waterfalls pamoja na kupanda milima.
Kwa mujibu wa Bodi ya Utalii, serikali imeweka mikakati kuhakikisha inaongeza idadi ya watalii kila mwaka, watalii milioni 5. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.